Niondokea, unasema unanipenda upendo gani wewe unanitaka kuniletea mtu msichana mdogo kama huyu?
Usiende, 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 usiende,
Ah, hebu niondokee.
Una kai.
Nga.
usiende.
Ah, leave me alone. Ah, leave me alone. Ah, who are you? Ah, natoka hapa.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Ile unaweza nichapa na mimi natoshana na mama yako.
Mama, unajua heshima ni ya watu wangapi?
Wawili.
Unipe nikupe heshima.
Mimi nimekupia heshima nikakuleta kwangu Lilian. Na kwa ukakuja kunikosea heshima.
Wacha nikwambie. Sasa mimi hata mimi singekuwa mimi unaniangalia, angalia mzae. Sijui unaniangalia nini, unaniambia nini?
Mhm.
Mimi nimeletwa hapa vile uliletwa.
Mhm.
Hivyo tu.
Hii generation ni kama walikosa maushauri.
Mm. Mhm.
Juu unaona vile Lilian ana react, msichana astahili kureact hivyo.
Mm. Mhm.
Juu alipokuja kwa nyumba yangu na Mr. Githinji amtongoze, angeniita aniambie. Lakini akachukua akaona tu jambo la kawaida. Juu ana ile ufahamu wa kujua hiyo ni jambo baya.
Mhm.
Nini umekosa katika boma yenu kutoka mama yako hakukulea vizuri?
Ai, mbona unani ati nini nimekosa? Mimi nakaa kukosa.
Eh.
Mimi nakaa kukosa.
Yeah.
Hai. Sasa ulikuwa unataka niende nikafurutane na watu vijana vijana huku nje.
Jesus.
Oh, ndio katoto mzee wangu.
Ah, mbeta huyo mwanaume huyo mzee sasa.
Hey. Mr.
Wale wako.
Githinji, unaona umesababisha vita kwa boma.
Hiyo nitaituliza, nitatuliza tu kwa maana wote ni wangu.
Eh? Una
Wote? Wote?
Nitatuliza, nitatuliza.
Mr. Githinji? Wote? Eh.
Acha, acha, ngoja, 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 ngoja.
Na usiniguze tena.
Mr. Githinji, sasa wewe unawapenda wote.
Napenda wote.
Mhm. Unawapenda wote. Hata huyu.
Napenda
Umeshaenda kwao hata mamake ajui, bibi yako ajui.
sienda kwake.
Sasa mimi nataka tuangalie simu zenu. Tunataka tuangalie.
Ila leta simu yako.
Simu yangu si hapana.
Ha?
Simu yangu.
Eh. Mbona kataa na simu Lilian? Ha?
Simu si ni yangu.
Hiyo simu si ni Mr. Githinji amekubaia ni ama
Na wewe unaongea unasema ni yeye alinunua, wewe nani amekwambia?
Hiyo pesa unapata kazi ya nyumba inaweza kubaya simu kama hiyo, pesa mingi namna hiyo.
si bibi yake?
Ile mshahara kulipanga inaweza nunua simu kama hiyo.
Aya, si wapi? Simu ni yangu.
Ha?
Simu ni yangu na sipeani.
Mr. Githinji, tunataka kuangalia simu zenyu ili tuweze kusanitize. Mhm. Na Mr. Githinji hata wewe si ulete simu tuweze si hata hatuna shida na simu yako. Bibi yake na
Sasa unataka hii yangu uangalie yangu na uangalie ya mwingine nani?
niangalie zote mkiwa watatu.
Kwanza anza na hiyo.
Ha?
Anza na hiyo.
Mbona hutaki kupeana yako ya kwanza ama iko na nini? Unajua unaweza kuwa kuna vitu anataka kuvuta ama nini.
Ya, ya. Kwanza tuanze na Lilian.
Lilian ni wewe tunafai tuangalie yako.
Na unajua mimi si ati mimi sijasema, yani sijasema si uko uhusiano na yeye, si ndio?
Mm.
Mimi niko na uhusiano na yeye na siwezi mkana juu mko hapa na ninampenda, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Shika simu ndio.
Lilian ameweza kupeana simu yake.
Kwa kweli nimeona.
Sasa mzae, tukimalizana naye tunaenda kwa yako. Eh? Uko sawa nayo kabisa. Kabisa. Unajua umefanya bibi amekasirika.
Hebu leta hii simu, hata wewe unaweza kuwa unatafuta vitu vingine.
Eh? So, Lilian, toa pattern. Na umekasirika juu nimechukua simu. Kwa nini? Eh?
We, cheza pati ile hapo.
Hmm? Okay. Mmekuwa mkiongea na Mr. Githinji. Mr. Githinji hapa mnaongea naye tu sana. Mmepika nini sasa hapa? Vitu kama hizo.
Ah.
Eh?
Yule ndiye amekuwa bibi ya boma, ndiye alikuwa anapewa mapeana matangazo.
Sasa si mimi nimepeana ukonifamiwa ni ukweli, wache kuona ni kama oh, ni kama nakutishia kitu ukweli.
We. Mmepika nini sasa? We.
Mbona akuulizi wewe mwenyewe na ni wanasema ni bibi yako na ukuulizi umepika nini?
Hata namtumia picha kenye amepika.
Mbona aniulize?
Ule mwanamke leo wako. Hii masaa umetokea shule. Si unaona?
Hata uangalie nini picha yake na mimi na mtoto wake, angalie kwa hapo.
Ai? Eh.
Sasa tuangalie kwa picha. Ndio hawa hapa.
Na ni ukweli. Yaani lile amefikia ya kuzana mzee wangu.
Ndio hapa. Hii ni room ya Lilian wakiwa pamoja na mzee.
Na mzee ona vile wanafanya yeye na mzee wangu. Na ana aibu na kwa boma ya nyumba yangu.
Lilian. Lilian. Hawa ni nyinyi?
Na si ni sisi.
Eh?
Unaona ni kina nani? Si ni sisi.
We?
Wenye wanajua mapenzi, wanarusha rusha yu, wanapepeta. Hey.
Nimekucheki, nimekuona eh. Umekula ho.
Utanifanyia aje?
Wait and see, ngoja ujue.
Utanifanyia aje?
Ngoja utaona ndio.
Unajua mama wewe unaongea.
Lilian.
Lakini
Hapa kuna msichana mnachat naye na rafiki yako, unamwambia huyu mama najua ako na pressure na nitamixia dawa fulani hapa.
Lilian, hiyo ndio mpango yako ya kunitoa duniani. Unichanganyishie dawa nikunywe ndio nikufe. Uchukue mzee wangu awe wako. Nakwambia umeambulia patupu. Hauwezi faulu mwana dada yangu, na kuombea Mungu akupe hekima ujue ya kwamba umepotea njia, rudi katika njia ile inastahili kufaa. We, sitakupoint.
Lilian, mnataka kumaliza mwingine? Mnataka kummixia dawa za nini hizo?
Kwani ukiona zimeandikwa dawa hapo ni lazima kuwe yeye?
Si, okay, huyu mama ako na pressure, kuna dawa nataka kummixia.
Hebu soma zote zote.
Okay, sawa. Huyu mama ako na pressure, kuna dawa nataka kumixia, ako na kisirani sana kwa hii boma.
Sasa kama yeye
Anashinda amenitetesha mambo ya chakula, mambo natumia sijui mafuta vibaya, hizo vitu zote. Mara ufui nguo, mara ufanye nini. Anakuteteshanga, unamteteshanga?
Namuuliza kama mama vile hujaona hujaridhika, ni msichana wangu wa nyumba, lazima nimuulize lile ni chakula leo kupika vizuri, iko na mafuta mingi, chumvi nyingi, kama nguo hajavua vizuri. Lazima kama mama mwenye nyumba ni control union, msichana wangu wa kazi. Sioni makosa hapo ya kumwambia Lila ni umefanya vibaya leo. Kwani akasirike nikimwambia hivyo na yeye sio mwenye boma?
Unajua, okay, Lilian, mbona unafanya hivi?
Haya, si alikuwa ananiambia fanya hivi yo nini kama maid saa hii. Haya, kutoka leo ukweli umesikia.
Wewe ni bibi ya pili.
Sasa unaona sasa hiyo ukweli.
ya pili.
Sasa ni kujisort. Hakuna kazi yoyote nitakufanyia.
Kusema kweli.
Enda utafute sasa mfanyikazi ulete kwa nyumba. Mimi saa hii ni bibi wa hii boma.
Nilikwambia tutasuluhisha tu. Hiyo mambo.
So unasikia huyu amepanga njama na rafiki yake wamwekee dawa mbaya, wamuue.
Oh, wamepanga hivyo.
Mr. Githinji, leta simu unaongeange hapa kama hujui kuongea.
Nitaangalia nione.
Umesikia amepanga njama.
Aha.
Amepanga njama, amesema bibi yako ako na huyu mama ako na pressure, kuna dawa anataka kumixia.
Aha.
Analeta kisirani kwa hii boma. Unajua hayo?
Sasa hiyo sijajui sana.
Na uko ready kukaa na mwanamke mwenye anataka kukuulia boma?
Tutaongea na wao tusuluhishe.
Wewe hata uyuko huko kabisa.
Tusuluhishe, tutasuluhisha hiyo mambo.
Nauliza Mr. Githinji. Atutaongeaje tusuluhishe na hii jambo likianza? Hakutaka mimi kama bibi yake ya kwanza nijue kiini cha ndio ajua bibi ya pili. Sasa mambo ikiharibika ikisabaratika ndio anataka kuja kusema tutakaa chini tuongee. Uongee na nani?
Tutaongea na wewe, tutaongea na wewe.
Uongee na nani?
Wewe na uko ready. Unajua hata at least hivyo venye umeona message.
Mimi niko ready. Yeye mwenyewe anarudia kitu yenye imeisha. Tumeshamaliza mama.
Na mbona
Sasa itabidi avumilie na akubali.
Na mbona uko nayo tabia? Mbona unataka kuua mwingine? Ha?
Aninyang'anya mali.
Ha?
Nini haja yake nimesikia ni mali yenye anataka yenye niko nayo.
Oh, uko na mali?
Niko na mali mingi sana. Mimi ni mali principal, niko na magari zangu, niko na maplot zangu, niko na vitu zangu. Sasa Lilian amekuja akaingia kwangu na akatafuta hiyo agenda ndio aniue mimi ndio apate hiyo mali juu akiwa na Mr. Githinji atapata hiyo mali yangu. Lilian, for your information, nenda ukaangalia kwa wili yangu hujawahi andikwa kwa hizo mali. Unatafuta bure, unatakimbizana na maji na hutaipata siku hata moja.
Sasa mimi naandika hapo mimi ni mtoto wako.
Huwezi andikwa. Kwa hivyo hata uking'ang'ana huwezi pata.
Na sasa si ndio hiyo. Sasa mimi hata unaniambia kitu yenye hizi fanyika kwangu.
Lilian, mbona ulikuwa unapanga kumuua? Mbona ulikuwa unapanga kummixia dawa?
Msichana hata sikunipea ninyoroshe. Kwa nini unashinda mkibembelezana na yeye hapa? Mimi ni mtu ningekuwa nimemalizia kitambo.
Wacha jaribu, msimshike.
Ha?
Wacha jaribu.
Hapa naona side chick na goat wife wanataka kupigana.
Wacha jaribu.
Ah.
Ha?
Tu ni nani hata ni nini ya vile ona vile amekonda. Sasa ni nini inaonekana kwanza msichana mkonde kama huyu?
Sasa nilipendeka mtu mkonde hivyo. Hiyo sasa unaona hapo vile ni mimi ni mkonde. Hapo ndio alinipenda sasa. Alinipendea hiyo sasa. Mbona akakuacha na wewe ni mnono? Si akakuacha. Juu nini?
Mzae, unasikia venye wanapeana hapa maneno?
Nasikia.
Hapa anasema ulipenda juu mwingine ni mnono, mwingine ni mkonde.
Ah, watu wote ni wangu.
Eh?
Wote ni
Wewe mzae umesimama na msimamo ya wote ni wako. Kwani hutaki huyu sasa?
Wote ni wangu.
Lakini unapenda huyu. We? Hapa mzae ni wewe amesimama na kabisa.
Na mimi siwezi kubali tukue wawili.
Mzae na sasa Akikataa what will happen?
Msimamo wangu mimi pia siwezi kubali.
Akikataa utafanya nini sasa?
Tukikaa chini akakataa, nitasufu. Tutajua vile nitasufu.
Huyu mzee, Asofu na mimi tuenda kwa serikali tuchukue nini divorce letter. Ile mali yangu juu huyu mzee hata unasema anaendeshanga maroli pale kwa barabara. Ana kitu, ile mali anaringa nao ni yangu. Utaniambia mtakula na huyu msichana na mnamwambia ati uko na mali uko na nini. Na mimi nimetafuta. Let me tell you, one day one time utanitafuta wewe. Mali yangu niandike kwa watoto wangu. Wewe kakufia na huko. Ah, unashinda ukinipea pressure hapa kama nani?
Unajua utakufa mbele yake mama.
I wish I knew singekuona wewe. Siwezi.
Wacha kumwambia, kushindia kumwambia ati utakufa au nini?
Unambembeleza. Ana kitu, mali yote ni yangu.
Hey.
Nitaenda kuiandika kwa jina langu. Kwa wili yangu.
Enda uandike. Enda uandike.
Mr. Githinji, from today me and you. Hey.
Mzee Githinji, unataka kuachana na bibi sasa kabisa. Naona venye anasema wewe umeleta kisirani, unataka kuchukua divorce.
Tutaongea naye tutajua.
Ha?
Hiyo ni hali ya boma, tutaongea sisi tusuluhishe naye.
Si ulimleta hapo ulikuwa unataka kuongea hapa. Ukimleta hapo ulikuwa unataka kuongea. So it's best the way uongelee tu hapa. Tujue sisi wote juu ulinitafuta nikamshika simu yako. Mr. Githinji. Sasa wewe bibi anasema mtachukua divorce letter.
Sasa ndio tutapanga tuone kama tutafanya naye sasa.
Nishaamua.
Nasikia anasema ameamua. Mtafanya
Mr. Githinji. My belongings zitakuwa zangu. Zile zako unaringa nazo ukichukua wasichana wenyewe. Kuambia iko na mali. Utajua ujui mzee.
Sasa tutafanya hivi.
Utanitafuta.
Tutafanya hivi kama analeta hiyo mambo, achukue huyu bibi mdogo tukae naye.
Eh?
Ah.
Eh?
Tukae naye bibi mdogo.
Umesema?
Ah.
Eh?
Eh?
Ati nini? Nileta kifo kwa nyumba yangu. You are not serious with your life. Ah.
Mtaka kwa hiyo nyumba na yeye pia na mke wa watatu.
Tutakuwa wawili.
Na huyu atoke.
Ah. Tukae mimi na Lilian kwa nyumba moja.
Anasema utoke, mzee anasema tu utoke.
Mimi nitoke Mr. Githinji. Nataka mimi nitoke.
Kama bado uko divorce, sasa hiyo wewe sasa utabaki naye mdogo.
Thank you Mr. Githinji.
Lakini si unaona anataka kudivorce.
Utakuja kunitafuta.
Sasa si nimekwambia angekuwa mtu mzuri, angebaki angekaa na yeye peke yake.
Eh? Eh. Sasa mbona anataka kudivorce? Wanataka kudivorce sasa juu yako. Eh?
Kizuri chajiuza, kibaya.
Chajitembeza. Ah.
China kemeo.
Eh.
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ole wako msichanangu. Nakuhurumia sana. Ni wewe kizuri mimi kimbaya? Hebu watu angalieni mniambie gani kizuri na kibaya.
Na nani sasa utaambia je watoto wako?
Mimi watoto wangu ni wazima. Nitawakalisha chini. Na niwaambie vile baba yao alikuwa anafanya. Imagine baba yao anaoa huyu Lilian. Hata wakisikia hivyo, huyu Lilian atapata makao kwa nyumba yangu. Yuko anatoshana na yeye, hiyo ni aibu. First born wake akitoka yeye ndio watakuwa anamuita bibi yake. Na unajua mimi ni mama yao. Lilian, tafadhali nakuomba hata unaweza uliwa kwa hiyo nyumba na watoto.
Sasa unashindia kusema ati mimi natoshana na watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako.
My first born.
Sikatai mwili tunatoshana, lakini hapa natoshana akili.
Akili ndio mtu, si mwili si nyama.
Akili ndio mtu, si mwili. Si mwili, si nyama.
Kwa hiyo yako inatoshana vile unatenda. Hiyo matendo yako inaonyesha vile akili yako inatoshana.
Kubali hiyo. Hiyo unaona hiyo, unaona sasa hiyo yenye umekubali na unaiongea iko hivyo na tumemaliza.
Hata una
Ni iko hivyo sasa vile umeambiwa. Ukishindwa na hapa
pack and go. Na wewe baki.
fanya hivi vile kidole imefanya.
Nifanye hivyo na wewe baki ndani. Hey, Lilian, si kama nikiwa hai. Niombe labda hiyo ndio ulikuwa unataka kuchanganya unichanganyishie niende nikiendanga. Unaweza kuja kukaa. Lakini so long as I'm alive. Hey, usiwahi dhubutu.
Umesikia venye mambo Lilian? Unajua mzee anasema yeye ata divorce. Mzee unataka kudivorce na Lilian. Na utaambia je watoto wako wenye wako kwa nyumba? Songa hivi mama.
Yeye ndiye anataka kudivorce na mimi sasa.
So utaambia je watoto?
Watoto wako sawa na mimi.
Utaambia je watoto unataka kuoa bibi wa pili?
Eh?
Unataka kuoa mfanyikazi?
Kwa maana huyu anakataa na mambo, anasema ata divorce, anataka kuwa mfanyikazi.
Sasa umeamua sasa utaeleza mpaka watoto. Utaenda uambie.
Utawaambia.
We.
Nauliza Mr. Githinji, itakuwa aibu inatoshanaje baba mkubwa kama yeye akikaa mbele ya watu wake ambao wanatoshana huyo waambie anataka kuoa msichana kama bibi yake ya pili? Unajua watakuwa na sababu za kumuuliza kwa nini baba unafanya hii jambo na mama ako hai hajakufa na wanaonanga tunalala room moja. Kwa nini bibi ya pili na hiyo ni aibu gani analeta kwa boma yangu? Na watu wangu ni wakubwa, sio ni watu wadogo. Wako na reason watamuuliza baba kwa nini unafanya hivi? Unataka kuleta aibu kwa nini kwa nyumba yangu? Na umri wenye tumefikishana sasa hivi over 20 years. Hatuanze kusema utakuja wakalishe chini waambie nini?
Wacha tutaangalia, tutaketi naye sasa, tutaongea na wewe sasa.
Wewe na nani? Ah, siwezi ongea na mtu kama wewe.
Kwani umefanyaje mzee wenyewe juu hata yeye?
Anamwekea kamote.
Unaona hiyo sasa, unaona hiyo unasema kamote. Sijui, labda ni wewe unajua. Lakini kaa ukijua hivyo, ikae kwa moyo wako.
Ukisema mimi ndio nimemwekea kamote. Wacha ikuwe hivyo ni kamote basi. Siongopi hata kama ni kamote. Mimi siongopi.
Kama hadi umempangia kumwekea dawa, unajua hata wewe huogopi, like uko tu hivyo. Hataki hata kuongea.
Mimi naambia Lilian hivi. Sina ubaya. Akichukua mzee wangu one day one time atakuja kunitafuta na hata nione hiyo wakati imekuwa imepita na wakati. Sasa Lilian angekuwa na masikio ya kusikia.
Mimi huwezi nilaani mama.
Siwezi.
Huwezi nilaani.
Si kwa nini?
Huwezi nilaani.
Sema ni kama mamako.
Hey. Mimi nione mamangu na macho yangu hivi nisahau, nimuite hivyo ama nione hivyo au.
Mimi nataka kufunza hivi. Mtu yeyote yule anatoshana na umri na mama yako ni kama mama yako. Sio mama yako, sio yule mwenye kukuzaa peke yake. Lazima waheshimu wale mama wako pale nje. Na ndio hii generation iko hiyo nimempoteza hata haina hiyo heshima hata kidogo. Na watoto watakuwa watoto wa laana sana. Imagine anasema mimi si mama yake na mimi natoshana na mama yake. Kwa hivyo mama yake ndio yule alimzaa peke yake. Wale wengine wote atakuwa anawafanyia vile anataka vile amenifanyia huku nje. Lile ni ile laana utabeba. Utagawa mpaka kivitukuu na vitu nini.
Utawahi ona, utawahi waona.
So Lilian pia umeamua sasa ukuwe na mzae kabisa.
Si ndio?
Kwa hiyo nyumba ama kwa nyumba ingine?
Nimekuambia hatuwezi ishi kwa nyumba yake.
Mshapata nyumba?
Nyumba ziko kubwa.
Wanasema kuna nyumba kubwa.
Sina shida, lakini for information Lilian ajue I'm the provider kwa hiyo nyumba, ni mimi natoanga pesa. Mambo mingi anaonanga akifanyiwa, uwezo unatokanga kwangu. Siku ile watatoka watu wakaenja watafute nyumba, ndio atajua ajui. Ile mateso ataonyeshwa na huyu mzee.
Sasa hata hebu niangalie hivi, hata kama nilikuwa nimeangalia mbali.
Na ile
Wewe unajua aje? Unajua niko na pesa ngapi? Yenye hujui.
Hiyo hainisumbui, ni zako.
Basi wacha kusema ati wewe ndio provider. Wewe. Na huwezi nilipia nyumba? Na huwezi nilisha. Lakini ujue hizo vitu zenye unasema zako, hizo ndio zitakuwa zinanilipia hiyo nyumba hata kama hakuna pesa.
Hizo zangu. Hizo zangu. Sasa nimetafuta.
Sitaki kujua kama ni wewe ndio umetafuta ama, but hizo vitu zote ziko kwa jina moja
ya mzee.
Kwa hivyo ushaenda hapo mkafika hiyo to an extent. Ukajua vitu zimeandikwa nani kila kitu. Kumbe yule rafiki mlianza kitu sijuangi. Lilian. Lilian. Umepotea njia. Msichana wangu. Tafadhali nakuomba, hakuna kitu tumeandikwa majina yangu mimi na mzee. Na nitaenda nitishe divorce na vitu zangu nichukue. Hey, mzee. Let me tell you. Me want to go. Wacha na your sweetheart. I want to go, nataka kukuacha. Wachilia na huyu msichana wako unasema unamwoa bibi ya pili.
Usiende.
Nitaenda, ha, hebu niondokee. Unasema unanipenda upendo gani wewe unataka kuniletea mtu msichana mdogo kama huyu?
Usiende. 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 Usiende.
Ah, hebu niondokee.
Una kai.
Nga.
Usiende.
Ah, leave me alone. Ah.